Ladies, ni time ya front page na this time around bana tuko tunasemaga ndo ile leo tu kama tulivyoanza hapa kwamba ni Woman Crush Wednesday na tunawapa maua watu ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia zao.
Kabisa.
Na hapa leo tuko na mwanadada anaitwa Kibibi kutoka the industry.
Gertrude Mwita.
Yes, kwenye industry ya Bongo Movie, moja kati ya watu ambao mimi nawapenda sana, lakini pia napo namfuatilia sana TikTok.
Kabisa. Oh.
Kuna video vyake fulani hivi anavifanya, na kwa sababu pia napo yupo kwenye tamthilia ya Huba ambayo mle ndani mwanadada anaonekana ni mtata sana.
Sawa sawa. Inaonekana ni mtu fulani hivi mtata mtata kibibi nini, mtu wa yani hivyo. So bana, ukijaribu kumfuatilia vizuri Kibibi ni mtu fulani hivi wa tofauti sana. Mimi nimesha tembelea events nyingi sana, nimeshaenda kwenye clubs nyingi sana hapa Dar es Salaam pamoja na mikoani huko, lakini I've never seen Kibibi yani kwenye hizo club like partying, umeelewa, enjoying nini na vitu vingine kama hivyo. So ni mtu fulani hivi wa tofauti, ni mtu fulani hivi wa low key. Yani inaonekana bibie kwa namna moja ama nyingine ni kama vile amempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa maana kwamba ameokoka. Si umeelewa eh? Na vitu vingine kama hivyo.
Okay, producer atakuwa anajua vizuri zaidi.
So ndo lifestyle ambayo Kibibi ameamua kuichagua. Ama kwani producer anajua vizuri?
Okay. Aya, anajua. So hata amecheka Rama kidogo, amecheka kwa ukubwa.
Amna, msitaki kumbebesha mziki producer. Kiproducer mwenyewe yule usimuone ule pale CCF 1290. Yeye kumbebesha mzigo wa CCF 3 atawezea wapi? Bwana Kibibi, tuambie ndo lifestyle ambayo umeamua kuichagua.
Sawa.
Exactly, nimeokoka, nimeokoka, nampenda Yesu, nimeokoka muda mrefu sana. Yeah, na ninaishi maisha hayo ya wokovu.
Sasa huoni kama kuna time watu wanajaribu kuona huyu ni kama anaigiza kwa sababu ya vile vitu ambavyo utakuwa unavionyesha tofauti na wao, hujawahi kuogopa hicho?
Inapokuja swala la wokovu, that's personal life. So whoever ambaye atakaye ni judge kama mimi niko hivi ama nisijaokoka naigiza, ni yeye na maisha yake na Mungu wake. Lakini najua ninachokifanya, watu wanaonizunguka, familia yangu ikifahamu inatosha. Ulimwengu sio lazima wote wafahamu. Huwezi kuuaminisha ulimwengu kwamba mimi nimefanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi na wote wakakuelewa. Kuna watu watakao kukubali, wapo watakao kukataa. Hakuna dunia nzima itakayokupenda. So you have to be ready for that. Kwa hiyo mimi kiukweli, maisha yangu ni maisha yangu, atakayekubali sawa, atakayekataa haya, but it is what it is.
Kuna time inakubana kwa sababu ushajiweka wewe ni mtu wa Mungu, umeokoka, unahamasisha watu waweze kumtumikia Mungu. Kuna time inakubana, inabidi unaalikwa sehemu ambayo unaona kama hii sio sehemu sahihi, hivyo unagombana na watu.
It depends sasa. Kwenye maisha tu ya kawaida kuna sehemu ambazo siendi, yani ni maisha yangu tu kwamba I grew up that way, siwezi kwenda. Maybe nilienda sana and there's nothing new, kwa hiyo siwezi kwenda. Kwa hiyo kuna sehemu kweli nikipata mwaliko najua siwezi kwenda, nitamwambia kwamba sitaweza kushiriki kwa sababu sio sehemu zangu. Lakini kama ni kikazi, kuna ile hali kwamba you have to appear accordingly kwenye kazi yako inakuhitaji ufanye hivi, ufanye hivi. You have to. Lakini kwenye maisha yangu ya kawaida, yeah, huwa inanibana sometimes. And nachagua pia sehemu za kwenda.
Wewe hutumii kilevi kabisa, mtoto wa Mungu.
Ukisema hata wewe pia ni mtoto wa Mungu, hakuna mtoto wa shetani. Wote ni watoto wa Mungu. It's just unamjuaje Mungu wako kwenye maisha yako? Umemu-experience vipi Mungu wako? It's true kwamba sijawahi kunywa pombe tokea nimezaliwa.
Serious?
Yes. Sijawahi kunywa pombe tokea nimezaliwa.
Toka umezaliwa ni kwamba umetoka kwenye mazingira ambayo umelelewa pia hawana hizo mambo.
Hapana, ndugu zangu wanakunywa. Yeah, I think katika 100% ya familia yetu, 8% wanakunywa pombe. Lakini sasa mimi sijui, I'm the chosen one. Kwa hiyo nimechaguliwa tu ile kwamba siwezi kunywa. Nimekuwa nikiona pombe si nzuri, kwa ndugu zangu wakilewa. Nimesha I don't want to talk about this. Nakumbuka kuna siku kakaangu alilewa and then nikaambiwa kwamba mkojo unatibu, unakata pombe because alilewa sana. Yeah, so nikaona alinyweshwa mkojo. Kwa hiyo ile hali nikasema nikasema no, I don't want to do that. Sitakuja kupitia pombe kwenye maisha yangu.
Wewe asili yako ni Musoma, ndio hivyo.
Asilia yangu ni Mara, Tarime. Yeah, sio Musoma. Unajua people watu wanashindwa kuelewesha between Musoma, Tarime na wote ni mkoa wa Mara, lakini asilia Ni Tarime Nyamongo, yani yeah, wilaya ya Tarime, kijiji cha Nyamongo. So mimi ni Mkuria na Msukuma. So Bariadi ni kwetu na Nyamongo Tarime ni kwetu.
Najua inawezekana pia so, nisifanye kama najua sana. Umesema asili yako ilipotoka, na inawezekana pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuja Dar kuja kupambana. Sasa nikisema kwamba unajua Dar ilivyo, mishemishe ni nyingi, yani kuepukana swala la yani ulevi, kufanya vitu vya ajabu ajabu kwenye kujitafuta, sio yani kujiepuka kufanya hivyo vitu, kuviacha, sio kitu rahisi. Wewe umewezaje kwanza?
Kuepuka kufanya hivyo vitu sio kitu kirahisi. Unajua Mungu anapokuchagua anakuprotect na atakulinda. Unajua mtu aliyechaguliwa lazima kuna atalindwa kwa ajili ya kazi aliyochaguliwa baadaye. Mimi I believe there's a purpose mimi kuwa duniani ambayo natakiwa ni fulfill. Kwa hiyo sijui nimeepukaje hivyo vitu, lakini ni Mungu tu anajua mwenyewe jinsi gani alivyoniepusha. Lakini hizo heka heka hizo unazozisemea kiukweli zimenikalia kushoto. But here's the thing, watu hawafahamu kwamba kila mmoja ana safari ya maisha yake. Watu wanaweza kusema ile labda Gertrude haendi club. Si kwamba sijawahi kwenda club. I did maisha ya nyuma huko teenager, wakati niko teenager na nini na nini. So nilichokifanya kule nyuma siwezi tena kukirudia sasa hivi kwa sababu there's nothing new. You understand? Mimi nimekuwa matured mapema sana at a very young age. Kwa hiyo kitendo cha kurudia kile nilichokifanya ni kama sijui natafuta nini. Yeah, so nilishafanya kila kitu and then nikasema let me do this. Ngoja niishi haya maisha niliyochagua ambayo nayaona ni sawa kwangu.
Huoni kama muda mwingine pia waigizaji wenzako wa pande zote, wa kike na wa kiume, wanaona kama Gertrude anajitenga?
Hapana. Sidhani kama wanaona hivyo kwa sababu tunashirikiana vizuri. Inapokuja swala la kazi tuko pamoja. Inapokuja swala la ushirikiano, familia, sijui chochote kile ambacho kina concern mimi kuwepo, kama sina ratiba nyingine naenda. It's just kuna sehemu siwezi kwenda. Yaani hiyo ni ukweli kwamba siwezi kwenda, siwezi kwenda. There's nothing I can change about it.
Hivi ilikuwa tu ghafla pa umeingia kwenye movie au before hapo ulikuwa unafanya shughuli gani?
Sijawahi kufanya issue nyingine. Sijawahi kufanya issue nyingine. Nilikuwa tu najitafuta kwenye, nimekuwa nikijitafuta kwenye entertainment then nikadondokea kwenye movie, lakini sijawahi kufanya issue nyingine kusema kwamba nimeajiriwa, sijui nilikuwa nini.
Kwenye entertainment pia ulishiriki vitu gani?
Kwenye entertainment. Oh my God. Unanikumbusha mbali. Well, niliwahi kushiriki Bongo Star Search. Yes.
Unaimba?
Nimekwambia katika kujitafuta. And then nikawahi kushiriki that was Kinondoni Talent Search. Ilikuwa ni wanatafuta mtu atakayeweza kutangaza, kuhost kile kipindi, utangazaji. So nikatuma clip ya kwanza nikapita. Kitu kingine ambacho nilitaka kushiriki lakini sikuweza kwenda ni Wasafi.
Kazi Wasafi
Mama yangu. No, niliona line up ni kubwa sana. Yaani watu walikuwa ni wengi sana waliokuwa wanashiriki da. So nikasema siwezi kwenda. So yeah.
kwenye kujitafuta huko.
Kwenye kujitafuta, unajaribu. Wakati niko shule, niko Makongo, nilikuwa MC wa shule. Nilikuwa na host events za shuleni. Kwa hiyo watu walihisi kwamba mimi nikimaliza labda shule nitakuwa mtangazaji. Nilikuwa namuigaga DJ Fate, au vipi bana, ile bana bana nyingi sana. So wakajua kabisa mimi nitakuja kuwa mtangazaji, lakini nikadondokea sehemu nyingine.
Sawa, sawa, unaweza kuwa mwigizaji lakini umiss chochote kuhusu utangazaji, hata kuandaa document nini nini, podcast pia hivyo.
Hizo sasa ni future plans za baadaye. Sio tu kwa sababu fulani anafanya podcast na wewe ufanye podcast. Unatakiwa ukae utulie, uangalie kitu ambacho kitakuja na mantiki nzuri. Watanzania wana miss nini, wanataka nini, and then you can do that. Sio tu uamke asubuhi useme ufunge mic zako useme now I'm doing the podcast. Doesn't make sense. Yeah.
Umeelezea vizuri sana kama ulipita BSS, hawajafahamu kama wewe ulikuwa video vixen.
Oh my.
Why kama unaificha hii? Mwanzo nimekuuliza nijue, umesahau.
Yaani nimesahau kwa sababu ni Ni katika entertainment hizo hizo. Kwa hiyo sasa nimesahau hivi nimewahi kuwa video vixen? Yes.
Kuwa video vixen kwenye video ya Nay wa Mitego akadumba ile 2014. Watu walikuona bwana mle ndani. Nilipopigiwa simu nikababa bana, tunamuona mtu fulani mle ndani, nikatuliza kichwa kwanza. Watu wataona namna ambavyo tunawaonyesha sasa hivi kwenye akadumba huko mule, yani noma.
Oh my God. Yes, nilifanya kazi na Nay. Nimefanya kazi na Ali Kiba, nimefanya kazi na nani mwingine? Bestinaso, watu wa Musoma huko. Kuna videos ambazo tuliwahi kushoot na hazikuwahi kutoka pia. Ni katika kujitafuta, yani ni katika unapojitafuta mpaka uje ujipate, unapitia vitu vingi sana, hustles nyingi sana. Utajaribu kila kitu ili mradi uje usimamie pale ambapo unaona sasa hapa pananifaa. Dhahabu haiwi dhahabu mpaka ipitie kwenye moto. Yes.
Sawa, mimi nikiwa natazama video ya Nay wa Mitego akadumba, kwa naangalia the Ember Volley husika ule husika mle ndani kama mama. Kuna time fulani hivi Getu ni fundi kabarikiwa kwenye mauno. Hujawahi kuwaza mwambie Nay, naomba ufute hiyo video kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu sasa hivi?
No, no, no. No. Kilichotokea kimeshatokea. Huwezi kufuta. Kwa nini ufute? Sio kwamba nilifanya eti kwamba nililazimishwa. No, I did it on purpose. Nilitaka, niliomba. So my ex-boyfriend akampigia simu Nay kwa sababu walikuwa wanafahamiana, akaambia mama anataka kushiriki. Akaambia it's okay, sawa, no problem. So ilikuwa ni njia ya kwangu mimi ya kuweza pia kuonekana kwenye ulimwengu ambao nilikuwa na uhitaji. Yeah.
Nikuache kwenye huko, turudi kwenye filamu pia. Kuna siku nimeona kwenye Insta story yako ulitoa orodha ya wasanii wa kike watano ambao kwa upande wako wewe unaamini au ndio wakipata nafasi kuiwakilisha nchi vizuri kwa vipaji vyao wanaweza kufanya vizuri sana. Uli mention, nakumbuka ilikuwa ni Mariam Ismail, lakini pia uka mention Godriver Gordian, uka mention pia Mish Mzilai, si kitu kama hicho, lakini pia na Nyamaka ambaye anaigiza pia kwenye Jua Kali. Mwisho kama na Kibibi mwenyewe. Nikashangaa sana kama usingekuwepo kwenye listi. Why hawa hapa? Na mimi jaribu kuzungumza na watu kwa watu wanakubaliana listi yako nini. Kwa nini hawa hapo ndio na jicho lako liko pale? Lakini watu wengi sasa hivi wanatazama, wanaangalia watu, wanamwangalia kwa mfano kuna waigizaji wengine wanawatazama kwa upande wao. Kuna watu wako wanapinga pia baada ya mimi kupost sehemu fulani hivi. Why wewe muona jicho lako liko hivyo? Kwa nini hao? Kwa hao wanne kwanza, na hiyo pia ukiwemo.
Yeah, nimewaona wao kwa sababu ni nawatizama. Wengine nimefanya nao kazi, wengine nimekuwa nikiwaona wanafanya, you know, wanakuwa kisanaa. Speaking of that lady Nyamaka, katika wasanii wenye talent kubwa Tanzania wa kike. Yaani ni kama ningemwacha huyo basi mimi ningekuwa si jicho langu la tatu halioni vizuri. But ni dada ama msichana ambaye ana talent kubwa kubwa sana. Kuna Mariam Ismail. That lady, I say character yoyote ana portray. And then tuje kwa Godliver, same. She's the best. Yani hatutaki sijui mionekano, sijui nini nini, but we want, if kama tunazungumzia real talent, mimi kwangu wale ndo walikuwa the best kama ni real talent, kwa sababu naona kabisa wanaweza kuswitch, kubadilika character nyingi nyingi unazowapa na wana fit in, si umenielewa? Yes.
Kuogopa kugombana na wengine ambao ni marafiki zako, kwa nini hujaniweka?
Kama rafiki yangu hauja qualify, siwezi kukuweka. Nilikuwa naangalia watu waliokuwa qualified na kile kitu ambacho ninakiona kwamba tumemtoa Godliver ameenda kushiriki movie Nigeria, probably ataibeba bendera ya Tanzania. Tumemtoa Gertrude ameenda kushiriki movie South Africa, ataibeba. Yani sijui unanielewa, kuna yule mtu tukimsema tumpeleke huyu mmoja basi. Tulimpeleka Samantha kwenye mpira. Then tukisema kwenye movie tumpeleke mmoja, tumtafute ile cream ile, tumpeleke mmoja huyu hapa, nenda katuwakilishe. Tunajua kabisa huyu, yani tuwe na uhakika kwamba tunayempeleka atatufanyia wonders. Yeah.
Speaking kwenye movie pia, mama Samia juzi, rais wetu, alifanya hivyo kwa watu wa filamu, kuwapeleka Korea.
Wewe ulichukuliaje? Uko na wivu kuachwa?
Hapana, there's always next time. Yaani kwenye maisha kama umekosa safari ya kwanza, ujue kuna safari ya pili. As long as you are doing the same thing, ujue kabisa kuna nafasi, siku yako itakuja. So itakapokuja, utaenda na wewe utatuletea majibu umeonaje. Lakini ni experience nzuri, ni wazo zuri sana ambalo amelifanya kwa sababu tumekuwa tuko nyuma sana. Tumekuwa tu tunazunguka hapa hapa Tanzania, tukienda sana tumeenda Kenya. Lakini kitendo cha kuvuka mipaka na kwenda sehemu nyingine, amefikiria kwa jicho la tatu kwamba hawa watu wamekuwa wamestuck sehemu moja kwa muda mrefu. Therefore ngoja nione namna gani naweza nikawapush kwenye nchi nyingine, kwenye mabara mengine. So kama serikali inatusaidia na tunaishukuru sana na tunaipongeza kwa wazo ni zuri sana ambalo wameamua kulifanya. So tukienda kule, tukipata experience, tunarudi tuna share, tunajua namna gani ya kuandaa kazi zetu kwa ubora zaidi. Who knows, maybe after mwaka, miaka miwili na sisi tunaanza kung'ara huko Netflix. Unaanza kushangaa tuna tamthilia zinazong'ara huko kwa muda mrefu sana. Yeah.
Wewe kuandaa movie zako au tamthilia vipi?
It's a future plan. Tunaandaa. It's just hatutaki tuwe na kitu cha, unajua ukishakuwa kwenye industry muda mrefu, alafu ukatuletea kitu cha kawaida, watu watakushangaa. Yaani what have you, umekuwa ukifanya nini muda mrefu wote huo, and then unatuletea just a simple story. Tuandalie vitu ambavyo tukiona tunasema okay, now we can, tunaweza tukamhesabia kwamba huyu anaweza akatusaidia kwa namna moja au nyingine.
Wanaotazama Refresh sasa hivi inabidi wajue wewe ni CEO wa Hatua Initiative. Hii ni taasisi ya kusaidia watoto, kitu kama hicho.
Exactly. Actually Hatua Foundation ni taasisi ambayo imejihusisha na watoto wa kike, wadada, wa mama, hata wa kiume pia ambao wako mashuleni, lakini kwa sababu mara ya kwanza project yetu ya kwanza ilikuwa imebase mkoa wa Mara, ambapo tulienda kwa ajili ya kuhamasisha mabinti. Mabinti wengi walikuwa hawaendi shule kwa sababu ya wakipata hedhi zao, siku zao za hedhi hawaendi darasani. Kwa hiyo tukaenda kuwapa elimu kwamba sawa, inawezekana unapitia 1 2 3 4 5, hii isikufanye wewe kukosa masomo, labda umekosa pad au labda unapata maumivu makali. There's a way ya kufanya kusaidia kupunguza maumivu makali na kuweza kuhudhuria vipindi darasani. So tulivyoenda kule tukakutana na changamoto nyingine ya watoto wa kiume kule, alituambia mkuu wa wilaya aliyekuwepo kwamba wamepokea cases mbalimbali kuhusiana na watoto wa kiume wakijitahiri mara ya pili. So watoto wa kiume kule wanapokea bullying shuleni. Yaani mtoto wa kiume anambully mwenzie ambaye ametairiwa hospitali. Kwa sababu kule si wana ile mila za kutairiwa huko maporini mpaka umalize darasa 7. So yule aliyetairiwa hospitali wanambully kwamba wewe sio mwanaume rijali. So akasema kupitia hii kampeni mlokuja nayo kwamba Hatua na Gertrude, please tunaomba mgusie hili swala kwa watoto hao wa kiume ambao wako shule ya msingi na shule ya sekondari, waelewe kwamba hawaruhusiwi kujitahiri mara ya pili. So yeah.
Kufanya hivi pia imewahi kutokea katika ukuaji wako?
Kufanyaje?
Kwenda kuwasaidia watoto hivyo ambao wanapitia changamoto hivyo.
Yeah, imewahi kunitokea kwamba unaumwa sana, huwezi kwenda shule, sometimes unakosa nanili, unakosa pads, you understand? Alafu sasa nilivyokuwa jamii yangu kule si ni nyumbani ninakoenda kila siku. So ni mazingira ambayo nayaona daily kwamba mbali na kwamba nimekuwa kibibi, I have to do something kwa jamii yangu. Chochote kile ambacho Mungu alichonijalia, so naweza nikashare. Wanaita sharing, sharing is caring, right? Kwa hiyo nikaona ni share na wadogo zangu wa mkoa wa Mara. Kidogo kidogo tunachokipata tunapeleka, tunachokipata, elimu yoyote ile tunayoipata tunashare nao ili waje kuwa watu bora wa baadaye. Yeah.
Na Kibibi ndo jina ambalo lina umaarufu mkubwa sana, lakini pia watu kama hawajui Kibibi, pia hilo jina wewe hulipendi kuitwa kawaida. Why upende kuitwa Kibibi?
Kwa watu wangu wa karibu wanaonifahamu, akiniita Kibibi sounds weird, yani like kwa nini uniite Kibibi na wakati ushazoea kuniita jina langu, you understand? Kwa mtu mwingine ambaye ni shabiki akiniita ni sawa, ila mtu wangu wa karibu na mind kinyama, kwa sababu naona kama wananitania hivi, wananimock, yeah, wananichoresha. Yeah.
Mimi nimemaliza bana.
Yeah.
Chochote
Well, nashukuru sana Wasafi kwa hii platform ya Refresh kwa sababu mashabiki zetu ndipo wanapotuangalia na kututazama na kutujua vizuri, because mnapotufanyia interview mnawapa nafasi ya wao kujibu yale maswali wanayo guess. Wanaweza wakahisi Kibibi ni mkali, lakini kumbe deep down sio mkali. So nawashukuru sana Wasafi for the interview. Thank you so much.
Nimekukuta gym.
Yeah.
Tafuta nini hapa? Shape, nini, mwonekano ama nini?
It's a lifestyle. Nilishachagua haya ni sehemu ya maisha yangu. So working out ni sehemu ya maisha yangu. I love kufanya mazoezi. Yaani nisipofanya mazoezi nahisi naumwa. Yeah.
Mimi naitwa Mchizi Kichizi, hii ilikuwa ni Refresh. Asante kwa Rama Private behind the camera, ametisha sana.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.